Ukiona hao watu wanafukuzana mabibi, unaona mtu leo akona huyu, kesho amefukuza. Kesho kutwa akona huyu, amefukuza. Hiyo siku ingine akona huyu amefukuza. Hao watu kama hao, kitu inawasumbua ni vitu mbili tu. Ulafi na umalaya. Hakuna kitu kingine. Mtu hawezi kuwa anafukuza fukuza bibi ovyo ovyo hivyo. Ukiona mtu anafukuza bibi hivyo, anafukuza bibi, mtu anafukuza bibi. Ukiona mtu anafukuza bibi, unfortunate man anafukuza bibi. Anafukuza bibi hivyo. Na maybe saa zingine anafukuza na mzigo yote. Yaani wewe unachukua msichana ya mtu, unafukuza na mzigo yake yote. Alikuja bila mzigo, unafukuza na mzigo yake yote. Mzigo kama tatu, watoto watatu na bagi ya Nigeria yote anaenda nayo. Mtu kama huyo ni vitu tatu inamsumbua. Vitu mbili yani, umalaya ama ulafi. Mtu hawezi kuwa anafukuza bibi ovyo ovyo hivyo. Hey, kaa kama mimi bwana, kaa kama mimi. Kaa kama mimi, wacha kukua mtu anafukuza fukuza bibi ovyo ovyo. Kama hutaki kuoa, usioe. Wewe kaa tu. Kaa tu. Kwani nani atakuuliza hatujaoa? Atajua tu na roho yake huyu hajaoa na hata wewe kuuliza juu anajua hujaoa. Wewe kaa tu. Nani? Kaa tu, wacha kusumbua wasichana wa watu. Kesho ikifika, kesho utakuwa umetest huyu, kesho kutwa umetest huyu, leo umetest huyu in the name of you have money. Hakuna pesa uko nayo, ni umalaya na ulafi ndio inakusumbua. Ushawahi ona tajiri akifukuza bibi? Ushawahi ona tajiri akifukuza bibi wewe? Wewe nani wewe? Ushawahi ona tajiri akifukuza bibi? Ushawahi ona tajiri? Tajiri ushawahi ona tajiri gani anafukuza bibi? Tajiri heidha bibi yake huyo, eh? Bibi yake huyo akikufa baki hivyo. Na baki na watoto wake na hawezi oa mwingine. Ushawahi ona tajiri akifukuza bibi? Ushawahi ona? Ushawahi ona? Ni hawa ma middle class na maskini tu. Middle class na maskini tu peke yake ndiye atafukuza bibi. Alafu anasema sijui ameruhusiwa. Umeruhusiwa nini wewe? Ni nini umeruhusiwa? Umeruhusiwa nini? Hakuna kitu wewe umeruhusiwa. Umeruhusiwa nini wewe? Wewe nani? Nikuulize umeruhusiwa nini? Unapimiwa bibi unga kwa nyumba, unaweka mguu yako kwa unga. Unaweka mguu yako kwa unga alafu unasema ati umeruhusiwa kitu. Wewe uko na ulafi bwana. Unafukuza bibi, unataka kubaki kwa nyumba peke yako ukipika peke yako. Eh? Ukipika peke yako wewe nani wewe? Wewe mtu kama huyo, wewe hata Mungu anajua vizuri sana unatengenezewa register yako huko. Yaani list yako unatengenezewa huko mbinguni. Ukienda huko wanawake wote wale ulifukuza kwa nyumba yako utaonyeshewa jina yao yote na Mungu. Wewe na hiyo kasumba yako wewe utakufa hivyo, na siku umekufa mazishi yako itakuwa rahisi sana. Very simple, very very simple, very simple. Nani? Very simple. Wewe juu tunajua wewe hauna bibi, wewe uko tu hivyo, tunakuchukua tu tunakurusha kwa kaburi. Hata ufiki saa sita. Hata ufiki saa sita tu tumekuzika na story yako imeisha. Imeisha kabisa. Imeisha wewe, yawe imeisha. Imeisha kabisa. Saa sita hivi tutakuwa tushazika wewe na mambo yako tumemaliza. Tunakuita the late fulani fulani. Had the word the late fulani fulani. Yaani imagine tumekuzika na tumeanza kuita immediately the late nani nani. Tunakuzika haraka haraka, usisumbue mtu. Hiyo spirit yako wewe tu nayo wewe peke yako. Hutaki kukaa na bibi wewe, kaa na bibi moja wewe. Kaa na bibi moja ama tukufanyie ceremony in less than 72 hours ile ya baba, in less than 72 hours. Wewe maskini mtu mwenye anafukuza bibi tunamzika in less than 72 hours. Hiyo ni kama just 6 hours to 5 hours, story yako is over, over and over, over and over, and the world has witnessed how we have buried you. Hey, wacha kukuwa na appetite mingi bwana. Punguza appetite na ulafi na uoe bibi ukae nayo. Ukuwe na bibi moja. Punguza appetite na ulafi. Or else ukufe na kichwa yako. Uko na kichwa kubwa na mapenzi pia hauna. Uko na kichwa kubwa na kasumba inakusumbua. In the name of unapiga luku. Unapiga luku. Unapiga luku. Luku gani unapiga? Unapiga luku. Sasa umechukua mitungi, imekuwa bibi yako unaishi naye kwa nyumba kwa balcony. Mitungi. Mitungi unaishi na mitungi kwa balcony wewe. Unaishi na mtungi. Mtungi unaishi naye kwa balcony, unaishi na mitungi. Unaishi na mtungi, utaishi na mtungi mpaka lini wewe? Wewe utaishi na mtungi mpaka lini? Utaishi na mtungi mpaka lini? Hii kasumba inasumbua watu sana, watu wenye wanatoka side ya Western na Nyanza. Western na Nyanza sana sana. Western na Nyanza wanapenda kufukuza wasichana sana, wasichana wa watu. Umepea huu msichana mimba. Mimba tatu.
Mtoto wa kwanza amezaa akiwa na wewe. Mtoto wa pili amezaa akiwa na wewe. Watatu amezaa akiwa na wewe. Alafu unampea bagi ya Nigeria. Na watu, mzigo yake yote unafukuza yeye kwa nyumba yako. Juu ya malaya. Wewe utajua hujui.